Jina langu naitwa Abdueli Baraka Kajiru na mimi ni mtaalamu wa kuongoza watalii katika hifadhi hii ya mazingira asili ya Amani ambayo ni hifadhi ya kwanza Tanzania. Kinyonga ni kiumbe ambaye anakuwa active mchana. Kwa hiyo inapofika saa 12:30 kuelekea saa 1 tayari anaanza kulala. Na analala mpaka asubuhi kunapoanza kupambazuka. Wakati wale ndege wa asubuhi wanaanza kupiga piga kelele, na yeye anaanza kunyosha nyosha mkia wake tayari kwa kuanza movement. Katika hifadhi hii kuna aina takriban 7 ya vinyonga. Three horned chameleon ambao ni vinyonga wa pembe tatu, lakini vile vile kuna hawa pygmy chameleon, hawa vinyonga aina ndogo, nao tunao kwa wingi hapa. Hawa vinyonga wanapenda sana maeneo ambayo yana utulivu kwanza, lakini vile vile maeneo ambayo yana ubaridi wa namna fulani. Kwa hiyo katika mazingira ambayo yana joto sana, aina hii ya Usambara three horned chameleon huwezi kuwaona. Kwa hiyo wanategemea sana uhifadhi wa mazingira ili waweze kuishi. Vinyonga wanaonekana zaidi muda wa usiku kuanzia saa 1, kwa sababu wakati huo tayari wanakuwa wamepumzika. Mchana wanakuwa kwenye harakati za mawindo, lakini vile vile wanajihami kutokana na maadui. Na hapa tuna maadui wakubwa wa vinyonga ambao ni hondohondo. Hawa hornbill wanakula matunda, lakini vile vile wanakula kitoweo ambacho kitoweo chao kikubwa ni vinyonga. Inategemea kila aina ina uwezo wake wa kubeba kiwango fulani cha mayai. Kwa hiyo kuna wengine wanakuwa na mayai mengi zaidi na kuna wengine wanakuwa na mayai kidogo kutokana na aina gani ya kinyonga. Endapo kunatokea uharibifu sana, haya mazingira yao ya asili yakaharibiwa, wana uwezo wa kupotea. Kwa hiyo hii ndio maana tunahifadhi misitu hii kwa faida ya vizazi vilivyopo na vijavyo. Sababu tumekuwa tukipokea watu kutoka nchi mbalimbali duniani, nchi za Ulaya na nchi za Marekani, wamekuwa wakitembelea kwa wingi hapa na kufurahia maisha, mazingira ya Amani. Kwa hiyo kwa Watanzania tulikuwa tunawasikitikia Watanzania wengi kwamba hawana ule utamaduni wa kufanya utalii.